Kwanza ni kongole, tunaweza tukasema ni kongole, ni pongezi kwa timu zote mbili kutinga katika hatua ya makundi kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans weekend hii amefanya balaa zito kule visiwani Zanzibar dhidi ya CBE na akajihakikishia moja kwa moja kutinga kwa mara ya tatu mfululizo. Mara ya kwanza walitinga katika kombe la shirikisho nafikiri msimu wa 2022-23 and then msimu wa 2023-24, msimu uliomalizika wakatinga katika hatua ya makundi kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika, na tunafahamu walisogea mpaka katika hatua ya robo finali wakatolewa na Mamelodi kwenye mikwaju ya penalty, lakini awamu hii tena wamefuzu kwa mara nyingine na wameweza kuingia katika hatua ya makundi wakiondosha CBE ya Ethiopia. Kwa upande wa Simba ni mara ya sita mfululizo wamefanya hivyo takriban mara tano, ikiwa siku ya jana wamefanya hivyo mara ya sita. Sisi kama Watanzania, cha kwanza kuondoa Usimba na Uyanga kwanza ni jambo la kupongeza sana, pia ni jambo zuri sana la si kila nchi ambayo inaweza ikapeleka timu mbili katika hatua ya makundi, kwa maana ya hiki ambacho kinafanywa na ligi ya Tanzania msimu uliomalizika. Ni Tanzania pekee ndo nchi ambayo ilipeleka timu mbili katika hatua ya makundi, lakini pia na hatua ya robo fainali. Ni jambo lilikuwa adhimu sana, lakini tumeona tumejirudia tena, isipokuwa msimu huu naona TP Mazembe pamoja na Maniema wote wameingia katika hatua ya makundi, kwa hiyo ni kama tumekuwa timu mbili, lakini consistency ambayo tunaendelea kuijenga soka la Tanzania ndilo ambalo linaendelea kutufanya ligi yetu iwe ni ligi ya tano ya sita inachezea mazingira hayo kwa sababu ya hiki ambacho kinafanywa katika ngazi ya club, lakini hata katika ubora wa renki za CAF. Young Africans baada ya kutinga katika hatua ya makundi tumeona wameongeza alama, hivi sasa wana alama 29 huku Simba wao wakiwa wamefikisha alama 30 na nukta fulani hivi. Kwa tutashuhudia timu zetu mbili Simba na Yanga katika kampeni za michuano ya Afrika. Kuna kikubwa sana ambacho kitaenda kutokea. Mara nyingi tumekuwa tukikariri kwamba Al Ahly, Zamalek, Wydad, Raja, Mamelodi Sundowns zimekuwa ni timu ambazo zimejizolea umaarufu, lakini pia sio umaarufu peke yake, zinakuwa zinafanya vizuri sana katika usiku wa Afrika kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hata hawa wakina Raja, wakina Mamelodi hawakuanza hivi, isipokuwa walianza kama sisi ambavyo tunaanza. Ujio wa Simba, ujio wa Yanga katika kutafuta historia na soka la Afrika ndicho ambacho tunakitarajia kwa hivi sasa. Kwa so far mimi niseme tu ya kwamba ni jambo la kupongeza sana na tumekuwa na mwendelezo bora sana. Timu ambazo zinapangwa kukutana na Simba, kukutana na Yanga ni kama zinateseka sana kwa hivi sasa, namna gani ambao zeze kucheza. Lakini tukirudi ndani ya dakika 90 zenyewe za Simba, so far Simba ilicheza kikubwa sana, ili turn up vizuri sana. Kocha Fadlu kitu ambacho aliwini siku ya jana ni kuweza kuchagua kikosi kizuri ambacho kimeenda kumuunga mkono katika plani zake za mbinu ya mchezo wa jana. Unapokuwa na Kibu Denis uwanjani, manake anakupa energy ya kutosha timu ikiwa ina mpira na timu ikiwa haina mpira. Lakini eneo la kiungo nafikiri Deborah Fernandez Mavambo ndo uti wa mgongo wa Simba kwa hivi sasa, tunaweza tukasema hivi disconnector. Angalia scanning yake ni kubwa sana kuunganisha kiungo cha chini pamoja na kiungo cha juu. Lakini maeneo mengi Musa Kamara hakuna namna ambavyo unaweza ukamuondoa katika ushindi wa jana. Musa Kamara ni shujaa ambaye amefanya Simba waweze kuqualify katika hatua ya makundi. Mabululu amedhibitiwa vizuri sana, lakini kuna weakness ambazo Simba amezionyesha pamoja na kuwa ameshinda. Mfano Mabululu ni mchezaji ambaye alikuwa anapaswa kuwa man to man kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Goli ambalo alifunga la kwanza kabisa Mabululu ni goli ambalo aliwatoroka walinzi wa Simba Abdulrazak Hamza pamoja na Chemalon. Angalia hata saves ambayo ilifanyika dakika ya 85 almost kitu kama hicho, Mabululu target yake ikawa haiko vizuri, lakini Pale tunamsifu sana Kamara kwa uimara ambao wameonyesha. Kwa wachezaji wa Simba kuna namna fulani ambavyo siku ya jana wamejitanabaisha wao ni wa daraja la aina gani, na viongozi wa Simba hawakuwakosea kuwasajili. Christian Leonel Ateba, mmoja kati ya washambuliaji bora sana. Kwa hiyo nafikiri Simba hii ambayo tumeanza kuiona itafanya kitu kikubwa sana katika soka la Afrika. Kwa Young Africans wengi kile ambacho tukitarajia ndicho ambacho tumekiona. Hakukuwa na kipya sana zaidi ya Gamondi kwenda katika uwanja wa mazoezi na kufanya vichwa vya wachezaji wa Yanga vipate utulivu katika eneo la final third. Mimi nikwambia tu furaha ni kubwa sana ya kuweza sisi kuqualify katika hatua ya makundi, na endelea kutembelea A Digital pamoja na YouTube channel yetu. Tukutane ndani ya Sport Junction 1:15 mpaka 3 kamili za usiku. Mimi ni Mohamed Isa almaarufu kama Momo.